Mstari wa 16. Kitabu cha Matendo sura ya 16 na mstari wa 16. Madhabahu saidizi. Imeandikwa hivi, nitasoma kwa pamoja. Imesema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Hebu sema, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, "Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, "Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
wenye kuwahubiri njia ya wokovu."
wenye kuwahubiri njia ya wokovu."
Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, "Ninakuamuru kwa jina la Yesu, mtoke mtu huyu."
Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, "Nakuamuru kwa jina la Yesu, mtoke.
Akamtoka saa ile.
Akamtoka saa ile.
Hebu sema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao, hebu sema, walipoona tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao, walipoona la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni
Amen. Huyu kijakazi alikuwa akifanya kazi ya kuagua, na kupitia hiyo kazi alikuwa akiwapa faida nyingi bwana zake. Amen. Ni madhabahu yao waliokuwa na maisha walikuwa wakifanikiwa kupitia kijakazi huyu. Lakini maandiko yanasema Paulo wakati anamwangalia akaumia moyoni mwake. Alichokifanya Paulo, akamtoa yule pepo ndani ya yule kijakazi. Wale watu wa mji walipoona wakakasirika. Kwa sababu gani? Tumaini la faida yao limepotea. Amen. Ukiona watu wanapigana na jambo fulani ambalo kimsingi ukiangalia wewe katika ulimwengu wa roho unaona hili jambo ni hasara katika ufalme wa Mungu, lakini wao wanalitetea, ujue wana faida nalo, linawapa faida. Amen, amen. Ukiona wewe leo hii umebomoa tu hapo kanisa, wengine wamekasirika, ujue kuna faida nalo. Amen. Ukiona leo korona imekuja Tanzania, watu wanashabikia, wamekufa watu kadhaa, wamekufa watu kadhaa, ujue wana faida nayo. Amen. Lakini maandiko yanasema walipokutana na Paulo akaisambaratisha ile pepo. Unaelewa ninasema? Hebu sema asubuhi ya leo tunasambaratisha hiyo faida wanayopata kwenye madhabahu za mashetani.
Asubuhi ya leo hiyo faida wanayopata kwa madhabahu za mashetani.
Usione watu wanapigana tu, jua wana faida, jua wana cha kwao. Lakini leo tunasema hiyo faida haitasimama.
Yes.
Amen, amen. Hebu sema juu ya madhabahu ya mahali hapa, yeyote yule anayeshindana ana faida.
Hiyo madhabahu yeyote yule anayeshindana ana faida.
Asubuhi ya leo apate hasara, apate hasara, apate hasara kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo ala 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 kwa jina la Yesu.
Ukiona mtu yeyote anatetea upande wa shetani, jua ana faida. Kuna lijitu limoja jana limeandika huko eti Watanzania wamekufa si 300 na ngapi. Mimi nasema kabla hawajafa Watanzania, anakufa yeye. Amen, amen. Maana tumezidi kukaa kimya sasa. Limeandika tu kule jitu moja limeandika. Tumeona Watanzania kila kikaa na posti tu puzi puzi kule, hatuwezi kukubali. Amen, amen. Maandiko yanasema alipenda sana kulaani naye ukampata. Kwa hiyo kwa sababu amelilaani taifa letu tumpate yeye katika jina la Yesu. Amen, amen. Hebu sema ananiombea mabaya mimi yampate yeye, maana imeandikwa, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, avingirishaye jiwe litamrudia yeye.
Yampate yeye.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hebu sema asubuhi ya leo, kila faida walioipata Kupitia St.
Asubuhi ya leo kila faida
James wapate hasara kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo.
Wapate hasara kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, uharibifu wanaotetea wapate hasara.
Huo uharibifu wanaotetea wapate hasara. Yoyote yule anayepigana na maisha yako apate hasara.
Yoyote yule anayepigana maisha yako apate hasara.
Walipogundua Paulo na Sila ndio waliolitoa lile pepo, wakawakamata, wakawapeleka kwa wakuu wa mji. Hata sasa wamegundua ndio wewe unayeomba kwa ajili ya St. James, ndio maana wanapigana na wewe. Amen. Lakini hatutaogopa wala hatutatikisika. Amen, amen.
Amen.
Anayetamka mauti juu ya taifa letu, hiyo mauti iwe juu yake mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema mauti haitakuwa juu yangu, wala juu ya watoto wangu, wala juu ya kazi yangu, wala juu ya biashara, wala juu ya familia.
Mauti haitakuwa wala juu ya watoto wala juu ya kazi wala juu ya biashara wala juu ya familia.
Asubuhi ya leo hakuna mauti juu yangu katika jina la Yesu.
Asubuhi ya leo hakuna mauti juu yangu